Na familia moja eneo la Likoni, Mombasa, inataka serikali kusaidia kutafuta mwana wao ambaye wanasema alichukuliwa Ijumaa na watu wasiojulikana na hawajaonekana tena tangu siku hiyo. Mohamed Zingizi mwenye umri wa miaka 28 na ambaye ni muuzaji samaki anadaiwa kuchukuliwa kwa nguvu na kuingizwa katika moja ya magari mawili yaliyokuwa katika eneo la Ujamaa saa 8 usiku. Familia inasema hakuna aliyeeleza kwa nini walimkamata, huku juhudi za kumtafuta Zingizi katika maeneo tofauti zikiwa hazijafua dafu, kwani simu yake pia imezimwa. Familia ilizungumza haya katika afisi za shirika la Haki Africa hii leo, ambapo wabunge wanne wa Pwani wakiongozwa na Mishi Mboko wa Likoni wakisema kuwa hawajaridhika na majibu ya serikali.
Ndugu yetu Mohamed Ali Zingizi alikuwa katika hoteli moja eneo la Likoni Ujamaa, sehemu ya Konsolata, na baada ya hapo kulitokea gari mbili aina ya Probox na gari nyingine nyuma. Watu waliweza kushuka katika gari hiyo na kumshika na kumuingiza katika gari hilo na wakaweza kwenda naye. Wale watu hawakujitambulisha, walikuwa polisi, walikuwa majambazi ama walikuwa aina gani ya watu.
Lakini kijana huyu mpaka sasa hatujajua alikuwa ameshikwa na polisi ama ni kitengo gani cha polisi. Na iwapo si polisi waliomshika, kama Mkenya ana haki ya kuchungwa na serikali kupitia vitengo vya usalama.
Itakuwaje leo watu wanazidi kupotea ile hali tunasema tuko na kitengo cha polisi ambacho kinafaa kufanya kazi yake? Ikiwa si polisi waliowachukua basi ni nani?
Ni swali ambalo jibu lake bado limesalia kuwa gumu, na kwa hapo tunakwenda mapumzikoni. Tutakaporejea tutarejea na taarifa za spoti.